Turudi katika mchezo ambao ndo agenda yetu kuu ya wiki hii. Tuna agenda mama ya ubingwa, lakini tuna agenda kuu ya wiki hii ni kushinda mchezo wa Jumamosi. Narudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, asa bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wametoka kucheza juzi kombe la shirikisho quarter finals, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea huyo. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye redio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuwaheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tuwajiandae, tuwa press. Na kwa kumalizia, niwashukuru kwamba nimeona jinsi ambavyo mnaendelea kutusupport kwa kununua tiketi. Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza, twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha, wanaujua uwezo wenu, wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani, wanataka kikombe chao, na kikombe chao ili kiwe kitamu, basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheri, Juma, Kibwana, Yasini, Ninja, Dickson, we Mwamnyeto, we Bangala, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi, unajua naweza kujikuta michozi inanimwagika hapo mwalu mwalu, Franco kaloa kaloa, bora nisikimalizie, lakini nawaambia tunataka kikombe, tunataka na points tatu Jumamosi inshallah. Lakini mwisho nashukuru wanahabari wenzangu. Bumbuli, hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Hawa watu wanahitaji sio tu shukrani ya kila siku ya maneno, wanahitaji hawa tuandalie tuzo maalum
Tutawashukuru.
kabisa, kwa sababu tunatamba, tunaonekana, tunasikika, tunajimwambafai ni kwa sababu ya vyombo hivi vya habari. Wanafanya kazi kubwa sana. Wakati mwingine ndio maana mimi zikitokea changamoto hizi za mtu anakupiga kwenye media yake, unasema unaangalia sawa, kanipiga leo, kanikosea, labda unahisi kudhalilishwa. Je, mama mangapi kanifanyia huyu ya kunitangaza mimi na taasisi zangu? Binadamu lazima uangalie mazuri ya mtu kuliko kuangalia disa, kwa sababu kila mtu sisi hamna alokamilika, kila mtu ana challenges zake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya Young Africans, kazi mnaoifanya Hamfanyi kwa bahati mbaya, mnafanya kwa sababu hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wananchi, na nyinyi wa Tanzania, wananchi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru wanahabari, naomba muendelee kutusupport baina ya leo na kesho kabla siku yenyewe ya mchezo.